Tulishachezwa, tumechezwa watu wangu, tumeshachezwa and guys, lisemalo lipo na kama halipo laja. So watu walisema kuwa Bahati na ule mama ni kipindi wanapiga na ule mama ako amelipwa. Kila mtu akakataa, kila mtu akasema, "Oh, this mother ako kwa safari ya kutafuta mtoto wake, tuache kumwingililia." Oh, wengine wakasema, "Oh, mama yeye anataka pesa nini nini," vitu mingi. But sasa si ndio mtajua that tulichezwa. So right now Kadede na Kabahanye. So right now as we speak, pale kwa channel ya Diana kuna hii kipindi wameanzisha na nitawaambia sababu ya hii kipindi ianzishwe ni gani, because kuna the main reason as to why hii kipindi imekuwa dropped kwa channel ya Diana. So stay tuned, like, comment, subscribe. So wameanzisha hii kipindi Kadede na Kabahanye, na kwa ile kipindi kulikuwa na sarakasi. Hizi sarakasi ukiziangalia unaweza dhani ni kitu serious, but guys, ukijaribu kudig in na uangalie ile kitu ili happen between Bahati and the alleged mother, utajua ni kitu imepangwa, na hii ndio ile mpango iko katika ile kipindi. Diana alikuwa na try ku accuse like Bahati ni kama alicheat because alimuuliza, "Have you ever felt attractive kwa another lady?" Na kulingana na vile Bahati alijibu ile swali, that's when hizo walianza kurushiana maneno hapa na pale, hapa na pale. But guys, najua kama hata hujui vitu zili happen huku nyuma utabelieve kuwa hii kitu ni serious, but hao wawili wanajua kitu wanafanya. Hao wawili they know what they are doing, si wajinga. So history ya umadhe, hii kipindi imeanza ndio sasa itakuwa kifuniko, like itaseal kila kitu, cause for now Bahati anajua kipindi imeshaisha na watu wata realize that alikuwa anafanya nini, alikuwa anatuchezea, that alikuwa na clout chase, that alilipa ule mama act. Wote walikuwa wanajuana, cause kama after DNA imekuwa confirmed that si mtoto ule mama, tell me why Bahati alikimbia direct akaenda akatoa ile ngoma yake ya mtoto wa Mungu ile ya Kikamba pale. Kwa nini basi kama yeye alikuwa, cause kwa ile wimbo amesema vizuri that alishuhudia mamake mzazi akizikwa akikuwa wrapped na blanketi. Ni kwa nini aliamua kwenda kufanya DNA? Why? Kwa nini? Kwa nini? Cause ilikuwa kipindi na wakati wa kipindi umeisha, sasa anataka kusafisha kila kitu. Sasa anataka like yani kusafisha rada, lakini kuna watu wajajeza kuna wajanjezi sasa, wajanjeza tushajua kitu ilikuwa ina happen, so wamejaribu kuleta hii kipindi hapa, wanajifanya oh, wanapigana, oh, sijui cheating allegations, sijui nini nini, ndio wa confuse watu. Unajua kitu moja na Kenya, Kenyans, wacha nitumie Kenyans. One thing about Kenyans, they run with the trend. Kama leo Bahati amechapwa kofi, watasahau kile ambacho kilikuwa kinahappen hapo nyuma na watakimbia na nini, mambo ya makofi. That is what they will focus on. Ni on ama with whatever. So saa hii wacha niwaambie, so anajaribu kudivert attention ya Kenyans wasahau na ile story sasa, wana focus na hii yao, na unajua mtu wa clout haibikangi 'cause unajua kama hujafanya kitu onangi hiyo kitu like ikiwa serious, ikiwa ya aibu, so Wanaona ile kitu watafanya, wanafanya, watu watashift attention from there mpaka hapa, 'cause ukijaribu kuangalia comment section ya hiyo video, hakuna mtu anaongelea about Bahati na mamake. Hii story, by the way, kama umerealize, ishaanza kuisha. By the way, ishaanza kuisha, ishaanza kufifia. Hiyo ni story imepitwa na wakati sasa. Right now watu wana focus na hii kipindi yenye wameanzia, sijui Kadede na Kabahanye. Eh? Niliwaambia kuna video nilishoot and guys, I told you vizuri sana that Bahati alikujanga akijiteteanga akisema vile huu sijui mnamjua na clout, but wacheni waambie, hii nayo alikuwa ameikaa chini akastrategize, akaipangia, akaiplania vile ataipelekesha, na yenyewe ilifaulu, ilifaulu. But zile vitu alikuwa anajaribu ku clout, kutaka yani zijisell through hii clout, haziku nini, hazikuenda mbali. 'Cause ukijaribu kuangalia zile nyimbo zenye ametoa after hii mambo yote ya umamake nini nini and all that, hazikuperform. 'Cause during that time kulikuwa na beef za wasanii zilikuwa zinaendelea, so focus ya watu ilikuwa kwa wale wasanii, so nyimbo zake zikakosa kunini vizuri. So kwa wenye bado wako kwa story ya Mama Bahati, hii ni kitu imesahaulika sasa. Hii ni yalio ni story iliyopita sasa. Hii ni story imepitwa na wakati, 'cause ndio ujue ni kipindi. Huyu mama kutoka ile siku alitoka pale kwa hospitali, ushaimwona tena? Ushaimsikia akiongea? Aliendanga akiendanga na akaambiwa, "Mama, nyamaza, hata ukiitwa interview usiende." Na remember before hii wakati before waende DNA, huyu mama alikuanga anashinda kwa interviews nini nini. Na pia ndio ujue kuna kitu inaendelea. Bahati mwenyewe kutoka hiyo siku, hata kutoka atoe ile ngoma yake vile alitoa, kuna interview ushamsikia akifanya ama kuna video umeona kwa channel yake yoyote ama kwa page yake yoyote akiongelelea kuhusu mama? Hakuna, nothing. Kwa hii story ni story anataka iishe. Na hii mipango yote ndio maana hata D alipoteanga. Hii ni kitu alikuwa amepanga. Hii ni kitu alikuwa amepanga. Kuna kukosana alikuwa amekosana na Diana na kuna mahali Diana alikuwa ameenda. Ilikuwa unfollow each other. They all knew ilikuwa game. Na tukubali tulichezwa. Tuliingizwa kwa box vizuri sana na tukafunikiwa. Right now ndo tunafunguka macho, but it's too late. Eh? Hii ni ile wakati tulikuwa tuna mtu anasema, hizi ni zile tu mchezo za D na Bahati. Tunakuja kwa comment section tunajimwaga pale. Tunaanza kuambia huyo mtu, "Oh, wewe huoni mama anateseka, mama anatafuta mtoto?" Yaani na walifanya hii kitu ikae serious kabisa, like serious. Na that's why niwaambia kwa ile video ingine, mbona huyu mama akilia hataki kamera, like hata cameraman hataki kufocus like na yeye, like kwa face yake, na akilia ana face the other side, kwa sababu kuwa na machozi kwa pale ni sauti tu ya bure. Watu wangu, we ogopeni Bahati na Diana. So hivyo ndo tulichezwa na tukubali tulichezwa. Yes, so guys, what do you think? Ama bado uko kwa mama bado anatafuta mtoto? Ni vile tu utaniambia we, hakuna kujudge. Kama una feel like the mother ako serious, it's well and good. Kama una feel ya hii kipindi wameanzisha sijui Kadede Kabahanye ni ya kutu confuse, kutuchanganya, tusaonele story ya madhe pale, drop pale chini niambie ya na kusupport, 'cause mimi niko pale. Yeah, 'cause ukijaribu kusikiza hiyo, wenye huja watch that video iko kwa channel ya Diana, endeni muwatch guys, kimbieni pale, endeni muwatch that nini, na mtajua that hii kitu yote ni kitu scripted, ni kitu imepangwa, ndio sisi wenyewe tuweze kusahau na hiyo story ya Mama Bahati na tuendelee na maisha. That's why mliona Bahati akikimbia akatoa nini ile ngoma. Hii yote ni mpango. So watu wangu, it's up to you. Let me know what you think and let's meet on our next video.
Bye bye.